Usiku wa tuzo, kumbuka ni leo pia.
Mm.
Usiku wa mastaa ni leo, ni tarehe 7 itafanyika leo hii.
Mm.
Na pia tunaweza tukatazama hapa kuona nani ambaye ana nafasi ya kuweza kubeba ama kuibuka mshindi kwenye vinyang'anyiro hivi ambavyo vimetangazwa tangu siku za hapo nyuma katika wale wote ambao wanawania tuzo hizo, kama ambavyo taarifa hizo zitoka majina mbalimbali, mastaa mbalimbali wakiwemo katika orodha ya kuwania tuzo hizo za TFF. Tutaona hapa kuona nani ambaye anaweza akafaa ama nani ambaye ana nafasi ya kuweza kubeba. Tukipitia hapa kategori mbalimbali, mshindi wa pili wa kombe la shirikisho ameshajulikana Coastal, bingwa wa kombe la shirikisho Yanga tayari, mshindi wa tatu wa ligi ya wanawake ni Yanga Princess, mshindi wa pili ligi ya wanawake Fountain Gate, bingwa ligi kuu ya wanawake Simba Queens.
Mm.
Nafikiri twende hapa kwenye wale ambao ni magwiji. Bingwa ligi kuu ni Yanga, mfungaji bora kombe la shirikisho ni Sopu, hii iko wazi.
Mm.
Lakini pia
Unajua kuna tuzo yani kuna tuzo zile hazinaga tuzo ya bingwa na mfungaji bora.
mfungaji bora yani iko wazi kwamba
Yaani hizo hazinaga maneno. Hiyo anajulikana ni huyu ndo alikuwa bingwa, huyu ndo mfungaji bora.
yeye anaenda tu pale bwana, nasubiri kuitwa kuchukua tuzo na kukabidhiwa tuzo.
Yani haina hiyo, haina kukaa hiyo haina hiyo. Mm.
Sawa, hapo tukae kidogo kwa Sopu. Sopu msimu uliopita alichukua ya kijana, kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri na hii anakwenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora.
Chipukizi. Na ya mfungaji bora si, toa nafikiri kuna nafasi pia ya kuwa mchezaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho.
Kuna nafasi hiyo pia.
Kwa sababu mfungaji bora, lakini angalia mchango wake mpaka timu ilipofika pale, unajua.
Timu ilipofika na nafasi kubwa.
Yani bora angekuwa mfungaji bora labda kukutana na zile timu za huko chini ukapiga goli zako 4 5 kama ilivyotokea kwa mfungaji bora ambaye amelingana naye magoli. Yule alikutana raundi za kwanza kwanza kule akapiga goli zake za kutosha zikafika goli 9. Hawakufika hata robo finali. Lakini yeye amefika hadi finali. Na angalia mazingira alivyoicheza ile finali. Kwa hiyo ana deserve hata akipewa ya uchezaji bora.
Kabisa.
Na nikiangalia kwenye kikosi cha Yanga contribution ya baadhi ya wachezaji kwa haraka haraka unapata kwenye michuano hii, yani Mayele unamtaja kwenye mechi 2 3, Makambo pia naye utamtaja, umeona
Kwenye michuano hii hauoni mwendelezo, alikuwa huyu akija huyu. Makabu kwenye mechi mbili tu ndo ameperform mechi ambayo
mechi 2 utamtaja Faisal kwenye nusu finali. Kwa hiyo yani bado unapata hakuna mchezaji ule ukimtaja unayaona mashindano kwa ujumla. Ukimtaja Abdul Suleiman Sopu unaiona Azam Sports Federation kwake.
Timu yenye nidhamu ipo Yanga, hii ni kwa upande wa wanawake. Ipo Yanga Princess, JKT Queens na Lance Girls. Timu yenye nidhamu ligi kuu yupo Tanzania Prisons, Yanga pamoja na Simba. Yanga msimu huu hawajapata nyekundu kwa kumbukumbu kwenye michezo yao yote ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwenye ligi.
Ni nyekundu hatujaona.
Kwenye ligi Simba ampata Inonga.
Simba wameipata.
Ni hiyo sasa ni timu kwa ujumla. Maana yake nidhamu wamegenerate kwenye michezo yote. Kwa hiyo mpaka wameingia hapo, maana yake wote hao kwa nafasi tofauti tofauti wanastahili. Inawezekana Yanga hawajapata red card, hizo red card, lakini kadi za njano zipo zimetembea za kutosha, mpaka kuna baadhi ya wachezaji walikosa michezo na wako pia ambao walifungiwa. Unaweza kukumbuka Juma Shabani alifungiwa kwa hata Dickson Job unaweza kukumbuka naye alifungiwa, lakini kutokana labda na makosa ya kinidhamu yaliyofanywa na timu zingine zote, sio kwamba wao hawana hayo makosa, lakini kulingana wakiangalia wengine kule wanakwambia angalau nyinyi kidogo kuna namna mlikuwa mko vizuri kuliko hao wengine.
Dickson Job pia. Tukienda kupitia hapa kipengele kingine hapa ni meneja bora uwanja yupo Sikitu Kilakala uwanja wa Azam Complex, Mwaluka Modestus uwanja wa Sokoine Mbeya, yupo pia Godfrey Komba uwanja Manungu Morogoro. Hapa uwanja Manungu ni kama vile amejitahidi sana, na msimu ule nimefika tukawa tunazungumza naye Hassan Bumbuli akasema, waandishi mbona mhoji huyu, amuone kazi kubwa aliyofanya kwenye huu uwanja, uwanja ulikuwaje na jinsi ambavyo upo leo mpaka leo.
Na uzuri so umefika kote huko.
Kwa hiyo amefanya kazi kubwa kwenye uwanja Manungu.
Chamazi nako vipi?
Chamazi umekuwa ni uwanja ambao upo kwenye ubora siku zote, lakini yeye ameutoa chini na mpaka sasa umekuwa bora.
Ni wenye mwendelezo. Yani inawezekana kitu kikawa kizuri, Lakini namna ambavyo utakuwa unakiweka, na ndio maana hapo unaweza ukaona uwanja wa Mkapa si mzuri, lakini haupo hapo.
Haupo.
Kwa hiyo maana ni kutokana na namna ambavyo pia unashughulikiwa.
Tukiendelea hapa, meneja bora tayari ni kamishna bodi ligi kuu ya NBC, yupo Abu Sufian Silila Iringa, Abakari Kazinja Kagera na Somoe Ngitu Dar es Salaam. Makamishna, lakini pia za michezo ulivyosimamia
Sasa hapo ni assessment hizo za michezo ile namna mlivyoisimamia. Maana mchezo wako kulikuwa kuna matukio mengi ya ajabu ajabu. Lakini hao inaonekana michezo yao ilikuwa iko vizuri.
iko vizuri. Seti bora ya waamuzi, MN 160 Yanga na Simba, MN 64 Simba na Yanga, MN 120 Mtibwa na Yanga. Manungu pale
Mbona Simba na Yanga zinaingia sana? Na maana game zao games zilisimamiwa vizuri.
walisimamia vizuri hizo game mbili
Zote za ligi hizo.
zote za ligi kuu. Sawa, lakini pia kocha bora, mwamuzi msaidizi bora ligi kuu ya NBC yupo Franki Komba, lakini yupo Mohamed Mkono, yupo Janeti Balama. Hapo ni kwenye, lakini hao wasaidizi wanaosimama
Kwa msaidizi. Waamuzi wa wakuu wakati.
waamuzi wakuu tutakuja wakati, ngoja tuje tuone hapa. Kocha bora ligi kuu ya wanawake Sebastian wa Simba Queens, Masudi Juma Fountain Gate na Edna Lema wa Yanga. Edna Lema ndiye mtetezi wa hii tuzo. Lakini kocha bora ligi kuu ya NBC yupo Nasri Nabi, Fred Minziro na Juma Mgunda Coastal Union.
Hiyo naiona kabisa ya kwa Nabi.
Nabi iko wazi, hajapoteza mchezo.
Yani kuna vitu vingi yani hapo kwa Nabi. Juma Mgunda timu aliikuta, unajua tayari ipo kwenye hali ngumu.
Iko kwenye hali mbaya sana.
Alafu Minziro naye timu
Ame maintain nayo. Alianza na kocha mkuu akaichukua, mwisho siku ame maintain nayo, amemaliza ligi na nafasi ya 4.
naye ilianza na Kwao wameperform vizuri wote wawili, lakini Nabi nafikiri atakuwa amewa outshine zaidi. Kwanza ndo ameitoa timu yenye timu bingwa, lakini performance pia ya timu kama ilivyokuwa.
Tuzo ya chipukizi bora ligi kuu ya wanawake yupo Clara Luvanga, Frida Gerard na Winifrida Charles wa Lansi. Huyu Frida ni wa Fountain Gate. Naona kama Clara.
Kwenye Frida Clara performance yake ukija ukihusianisha pia na baadhi ya maeneo hususan timu ya taifa, licha ya kuwa timu ya taifa haihusiki kwenye hilo, hiyo inahusika tu Yanga peke yake. Kuna uwezekano akawa ni ambaye anaonekana kuwa mbele zaidi ya wapinzani wake.
Sawa, mchezaji bora ligi chipukizi ligi kuu ya NBC Dickson Muhiru wa Kagera Sugar, Tepsi Evans wa Azam na Richardson Ng'ondia wa Mbeya City. Vijana hao
Teps Ng'ondia nafikiri ni package imekaa sawa.
package vizuri. Tuzo ya Fair Play itakabidhiwa, itatangazwa ukumbini. Mwamuzi bora ligi kuu ya wanawake Tatu Malongo, Amina Kiando, Esther Adabeti. Lakini pia mwamuzi bora ligi kuu ya NBC Ramadhani Kayoko, Ahmed Arajiga na Elisasi.
Mtaalamu wao.
Arajiga mtaalamu amechezesha mechi kubwa kubwa.
Kazipiga. Hata jana nimemwona kwenye mechi ya Mtibwa na Prison.
Ameupiga.
Usome tu mechi kubwa, yani amepiga mpaka mechi zile ambazo labda watu walikuwa wasitolei macho. Mfano kama mechi ya jana ndio alikopo kati Manungu.
Sawa. Hapa golikipa bora kombe la shirikisho Mohamed Mohamed Coastal Union, Djigui Diarra Yanga na Beno Kakolanya wa Simba.
Mohamed.
Mohamed Mohamed kwenye fainali ya kudaka.
Musa Mbisa ndo akacheza.
Hapo sasa ndo kidogo
Yani kama angecheza finali alafu ingempa nguvu. Kidogo angewatikisa hapo. Sasa Mohamed Mohamed, Beno Kakolanya, Diarra. Unaona kuna namna Diarra kama alichokifanya kwenye finali kikamuongezea kitu, unajua.
Lakini pia kwenye mechi dhidi ya Geita mkwaju wa penalti pia amesave.
Mechi dhidi ya Geita kwenye mikwaju ya penalti, lakini na finali alivyocheza mkwaju wa penalti, yani kuna kitu inamuongezea hapo. Kwa hiyo wenzake wanakosa hiyo nafasi. Na naamini Mohamed Mohamed kama angecheza finali naye kama angefanya jambo, tuzo ilikuwa inaonekana kabisa ina uwezekano kumfikia yeye.
Sawa. Golikipa bora ligi kuu ya wanawake asante, yupo Gerwa Yona wa Simba Queens, Asha Mrisho Tiger, Caroline Rufa wa Fountain Gate Princess. Golikipa ligi kuu ya NBC Djigui Diarra wa Yanga, Aishi Manula Simba, Komen Abubakari Geita Gold. Na hii ndo kategori ambayo ililalamikiwa kwamba Aishi Manula ameingiaje hapa. Kwa nini asingeingia Abu Twalib Mshery?
Yaani
Kwa sababu clean sheet ana nafasi ya pili, yupo nafasi ya pili kwa clean sheet baada ya Djigui Diarra.
michezo aliyocheza na ubora ambao ameuonesha. Ukiangalia kuna zingine ametoka nazo Mtibwa, ndio hivyo? Na kuna zingine amezipata akiwa muda ambao amecheza, idadi ya mechi pia inawezekana ukacheza mechi chache lakini ukapata hizo clean sheet nyingi.
Yanga.
Umeona, kuwazidi wengine wote, lakini ule ubora wako watu hawakupata kwa sababu nafikiri amecheza Yanga ana clean sheet 8 akiwa na Yanga, na clean sheet kama 12 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo ukimwangalia Manula yeye ameperform akiwa na Simba, yani kuna baadhi ya game ameperform, kwa hiyo amefikia kwenye kile kiwango cha kuzungumza, unaweza ukaingia kwenye hii category. Kwa hiyo naamini ni miongoni mwa kitu ambacho pia kimetumika hapo.
Beki bora wa ligi kuu ya NBC yupo Djuma Shabani, Enoki Inonga na Bakari Mwamnyeto. Juma Shabani, Enoki Mwamnyeto.
Hapo kuna shughuli naona Mwamnyeto na Inonga hao hapo.
Hapa naona kama Mwamnyeto na nafasi.
Kuna upinzani mkubwa hapo.
Lakini pia hapa kiungo bora ligi kuu ya NBC ya Yannick Bangala, Faisal Salum na Salum Abubakar Sure Boy.
Mimi naenda na Bangala. Bangala unajua mimi namuona hadi kwenye uchezaji bora.
Kwa sababu amecheza nafasi tofauti tofauti.
Yaani kwa uchezaji ile ukisema kwa ile daraja la kiuchezaji kabisa.
Lakini
Yaani Bangala si tu kuwa kiungo bora hapo. Mimi namuona kabisa anastahili hadi kuwa mchezaji bora wa ligi.
Faisal
Sema kwa kuwa unajua nafasi yeye anazocheza zile sio za kuimbwa imbwa, sio za kutetema. Na ukiangalia kwenye kategoria yao nafikiri yupo yeye
Faisal na Salum Abubakar hapa kwenye mchezaji bora yupo yeye Mayele pamoja na
kwenye kategoria ya uchezaji bora. Yeye Mayele na Inonga.
Inonge.
Nafikiri wako hao watatu.
Wapo watatu hawa.
Kwa hiyo hapo yani pale unaweza ukaona kama Mayele ametengenezwa mazingira, kategoria imemtengenezea mazingira Mayele, kwa maana kwanza ashindana na mabeki au kama Bangala kama kiungo, lakini yule Bangala jamani, mtu wa yule ni hatari sana.
Yannick.
Yani Bangala ni moja ya mchezaji ambaye ana uwezo. Yani kila anachokifanya ana uwezo nacho, haijalishi anacheza wapi. Kuna siku hata Nabi alisema kuna nyakati napata ugumu acheze beki au acheze, yani kuna muda Nabi anatamani katikati amuone Khalid Aucho, Sure Boy na Faisal. Lakini yule Bangala, hebu ngoja leo nimweke beki.
Wait.
Akimweka beki anaona kabisa, mbona leo amenipa kitu kikubwa zaidi. Kesho akimweka kiungo anaona anapata kikubwa zaidi ya kile. Kwa anasema ninachofurahi ni kwamba kila na majukumu ninayompangia anayatekeleza kama namna ambavyo ninahitaji. Kwa hiyo unaweza kuona ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoa kile ambacho mwalimu anakihitaji kwa kiasi kikubwa sana, na kwa sitoshangaa na sitoshtushwa kwa sababu kwa kategoria yao ya mchezaji bora hiyo ya kiungo, pasi na shaka mimi namuona anastahili akichukua kama Fei au Sure Boy, lakini mimi kama kwenye kupiga kura ukiniuliza kwenye vipengele hivi hapo mimi naenda na Bangala. Na kwenye mchezaji bora sitoshtuka Mayele akikosa akichukua yeye.
Na kwenye mchezaji bora
Kwa Inonga hapo naona Inonga amewekwa, lakini yupo Inonga, lakini sio kubalance mzani.
wamewekwa lakini kama kubalance mzani.
Inonga ameperform very well, performance yake iko vizuri, miongoni mwa mabeki ambao wako very committed, ni wababe, anafika kweli, lakini ukipima kwenye huo mzani unaona kabisa yeye ndio anakuwa watatu. Umeona? Yaani itokee kawa wapi, lakini anakuwa watatu. Ila akichukua Bangala hiyo tuzo, sio kuja hapa kulalamika. Akichukua Fiston Mayele, kwa sababu kuna factors nyingi kwa Mayele. Yaani unazifunga nini vyote hivi. Na jina hiyo branding na nini, yani kuna, lakini akichukua yani Bangala, sitokuja hapa kulalamika chochote kwamba Bangala labda hakustahili. Ukisikia nasema hivyo, itakuwa kuna changamoto kidogo.
Mchezaji bora wa kombe la shirikisho la Azam yupo Abdul Sulemani Sopu, yupo Faisali Salum, Fiston Mayele. Nafikiri Abdul Sulemani Sopu hapo.
Sopu anachukua. Sopu mimi naona hivyo. Unajua kuna changamoto pia. Unaweza ukarejea tuzo za msimu uliopita. Mchezaji bora unajua alichukua Faisal wa Azam Sports Federation, alafu alimshinda Miquissone. Miquissone ambaye Alikuwa bora sana kwenye baadhi, lakini kwa hii sioni kama itatokea hivyo.
Kwenye mechi mbalimbali,
Namuona kabisa Abdul Suleiman Sopu. Ya wanaoshindanishwa nao kwa wapinzani wengine, ukimwangalia Faisal labda contribution yake pia ya mechi ya nusu finali, mechi ambayo ilikuwa nzito, mechi bora, mchango wake pia kwenye mchezo wa finali, mchango wake mdogo au
kwenye mechi ya finali
hivyo ukigawa na anakuwa ni sehemu ya mchango mdogo wa timu kufika pale ilipofika. Lakini Sopu unasema mchango wake mkubwa, ndio hivyo, kwa sababu yeye ndo amechangia mabao yote matatu, huku Faisal akifunga moja, Makambo na Nkana.
mkubwa.
Kwa hiyo namuona hapo Sopu kwenye hiyo tuzo. Sio
Kwenye tuzo ya mchezaji bora, mfungaji bora wa ligi kuu hajaingia kwenye ligi kuu, George Mpole
nani? George Mpole ya mchezaji bora
mchezaji bora. Yaani inakuwaje mfungaji bora hawi mchezaji bora?
haiwezekani, kwani kipa bora anakuwa mchezaji bora? Kuna tu mfungaji bora, beki bora, kiungo bora, kipa bora. Hizi ni nafasi za uwanjani. Mshambuliaji bora, yaani mfungaji bora, wewe umefunga, ni bora kwenye kufunga.
Hiyo ndo mfungaji bora.
Yaani wewe ni mfungaji bora, ushaelewa?
Wewe ni bora kwenye kufunga, sio kwenye kucheza. Maana kufunga unaweza kuwa umesimama tu alafu unafunga.
Yaani kwenye uchezaji unajumuisha vitu vingi, ushaelewa? Alafu hichi ni kitu ambacho pia kuna baadhi ya watu vinawachanganya. Yaani wewe swala la kuwa mfungaji bora sio kwamba unastahili kwenda kuwa mchezaji bora. World Cup ya 2006 mfungaji bora alikuwa kina Klose huko. Mchezaji bora alikuwa Zinedine Yazid Zidane. 2010, yaani ukija 2014 ni Lionel Messi huko, kina James Rodriguez walikuwa wafungaji bora. 2018 ni Luka Modric ndio alikuwa mchezaji bora wa kombe la dunia, lakini hakuwa mfungaji bora. Kwa hiyo ni dhana ambazo labda pia mazingira ya kimpira duniani yametengenezwa kwamba eneo la ufungaji ndio eneo ambalo linastahili kutoa walio bora, na ndio maana hata baadhi ya tuzo inalazimika kwamba basi wanaofunga funga ndio wapewe hata za uchezaji bora duniani. Lakini tushashuhudia hata tuzo ya mchezaji bora duniani alishachukua mpaka beki Cannavaro alichukua tuzo ya mchezaji bora duniani. Kwa hiyo ni dhana ambazo zipo na kuna namna sasa watu wajaribu kuwa waelewa. Yaani George Mpole so far amestahili kuwa mfungaji bora kwa sababu amefunga hayo mabao, amefunga mabao 17. Lakini kuto kuwepo kuwa kwenye sehemu ya mchezaji bora, yani so kwamba ameonewa kwa kuwa eti tu alishakuwa mfungaji bora basi aingie pale, basi tungesema kipa bora naye aingie, kitu ambacho sio sawa sawa, kwa sababu kuwa kwenda kuwania uchezaji bora kuna mengi zaidi ya vile ulivyofunga. Yaani kuna mengi yanajumuisha ambayo yanahitajika, hapa amefunga yeye, mchango wake ulikuwaje hivi, unajua zile magoli yamesaidia nini, na ndo wewe ulikuwa bora.
Na ndo tafsiri ya kuja kwamba kufunga unaweza ukawa umesimama tu, mpira unakuja unafunga. Yaani wewe wenzako wanacheza, wewe umesimama tu.
Yaani haijalishi umefungaje, yaani hata kama unafunga kwa kukugonga tu umepigwa, lakini wewe nafasi yako ni ile, umestahili kuwa mfungaji bora. Lakini sasa mchango wa hayo magoli, nini kimetokea na vipi, kwa kama ulikuwa beki. Hata makipa nafikiri ni mwaka 2014 Manuel Neuer aliingia kwenye tuzo, aligombea tuzo ya uchezaji bora duniani akiwa yeye Lionel Messi na Ronaldo. Ronaldo akachukua hiyo tuzo. Kwa hiyo aliingia kipa. Hapa utasema kipa aliingia kama nani? Kwa hiyo uchezaji bora una factors nyingi ambazo kwa hiyo kuto kuingia kwa Mpole kwenye nafasi hiyo ya uchezaji bora sio jambo labda ambalo la kuibua mjadala mkubwa sana, na hata pia kama angeingia factors labda magoli yake, mawasaidia ya Geita kufika pale walipofika nafasi ya 4 na vitu vingine vingi ambavyo angekuwa na uwezo wa kuvizungumzia.
Sawa. Kwenye hizi kamati za tuzo, nini ambacho kiboreshwe? Tuone labda kwanza kamati ya msimu huu imekosea, kuna eneo ambayo imekosea, imeenda sawa?
Mimi kamati msimu huu nafikiri hamna tuzo ya mshambuliaji bora.
Hamna.
Yaani mfungaji bora, hiyo ni tuzo ya mtu ambaye amefikia magoli.
Amefunga.
Mfungaji bora anaweza akawa hata beki. Unaelewa, mwaka
Lakini kuna mtu ambaye ni mshambuliaji.
92 mfungaji bora wa Champions League alikuwa beki. Ronald Koeman alikuwa beki.
Nafikiri hata hapa Cannavaro ashakuwa mfungaji bora. Mabingwa.
Aliwahi kuwa kwenye mbio
Alikuwa nafasi ya pili kama sikosei.
wakati ligi inaanza alifunga karibu magoli 5 hivi.
Watu wakasema bwana huyu mtu watu wawe makini naye, umeona? Kwa hiyo ufungaji bora, yani ufungaji bora ndio eneo la ushambuliaji ndio huwa linatoa wafungaji bora, lakini sio kwamba wao ndo wamewekewa kwamba watakuwa tu wafungaji bora wao. Inawezekana akatokea hata kiungo yani siku hiyo tu, yani ligi imemkalia vizuri akawa anaenda nazo, nazo.
Mm.
Umeona? Lakini mara nyingi wao ndio wanakuwa kwenye hiyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna room ya kutengenezwa tuzo ya mshambuliaji bora. Sasa mshambuliaji bora hapa ndo tutachukua akatengeneza nafasi ngapi za mabao, zipi zilitumika, akafunga magoli mangapi. Yaani unachanganya changanya vile vitu na ili kutengeneza.
Mm.
Hapa kwa kuwa sasa imetengenezwa hiyo dhana ya kuwa mfungaji bora anatokea kwenye eneo la ushambuliaji, basi tuzo yao labda ndo haipo kutokana labda na nafasi ambayo wao wanacheza pia.
Mm.
Kwa sababu tumeona za beki zipo, kiungo ipo na
Mm. Mm. Alafu mshambuliaji imekosekana. Kwa hiyo hapa kidogo amekosea.
hapo kwa mimi, kwa maoni yangu, kwa sababu tuzo ya mfungaji bora haitoshi kusema huyu ni mshambuliaji bora kwa dhana halisi ya mshambuliaji, kwa sababu mshambuliaji hapimwi kwa mabao tu, yaani mshambuliaji anapimwa kwa vitu vingi, utaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana yake ilibidi watengeneze tena, hata ingetokea huyo mfungaji bora ndo akaenda kuchukua tuzo ya mshambuliaji bora sahihi, lakini yani ingewekewa mazingira, kwa maana kwa sababu mshambuliaji mngejumuisha labda pasi zake za mabao, amechangia labda ametengeneza nafasi ngapi, labda watu walikosa mabao, yani vile vitu wamejumuisha.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Kuna mdau ambaye ametusikiliza vizuri. Yeye anasema, anaitwa Vidi Kimandao, anasema kama iliwahi kutokea hadi beki alishachukua uchezaji bora, inakuwaje kwa Inonga umepinga?
Kwa Inonga kulingana na anaoshindana nao.
Mm.
Yaani unaoshindana nao. Yeye mwenyewe tu nikimwambia labda atengeneze.
Mm.
Yaani pale wana hawa watatu, Mayele, Mwamnyeto na naniliu na Mayele, Mwamnyeto na naniliu na nani na nani mwingine?
Mm. Mm.
Mayele, Mwamnyeto na Inonga apange kwa performance, unaona kabisa kwamba wao ndio wana uwezo wa kufikia hapo.
Inonga.
Kwa hiyo hoja yake ni nzuri, lakini kwa kuwa wachezaji ambao waliwahi kuchukua hizo tuzo ni wachezaji ambao wana uwezo kwa nafasi hizo ambazo walikuwa nazo na wale waliokuwa wanashindana nao. Kwa hiyo kwa kutokana na ubora wa Mwamnyeto sambamba na Fiston Mayele katika kile ambacho wako nacho, unaona kabisa kwamba wao wamemu outshine Enoch Inonga.
Mm.
Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana sawa sawa.
Umemweka sawa bwana Vidi Kimandao.
Yani
Yeye anasema unapinga. Wewe kwa nini unapinga?
tukipanga yani kama tulivyopanga tu pale kwa Sopu Faisal, kwa maoni yangu, naye si ana ya kwake, naweza akasema bwana, kwa uchezaji bora Inonga anastahili kuliko Mayele, kwa sababu hapa tunazungumza azie, kila mtu anatoa maoni yake, lakini mwisho wa siku tuzo ndio zitatoa majibu kamili zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwa yeye sasa, kwa rumu hiyo, kama tulivyosema tu kwa pale kwenye tuzo ya mchezaji bora wa Azam Sports bwana Sopu Faisal Mayele, Sopu anastahili kwa maoni yetu, kwa maoni yangu, naye anaweza akawa ana kwake, lakini nimefurahi kwa maana ya amefuatilia mjadala vizuri kwa kuona kwamba kwa nini sasa Inonga sio anastahili.
Mm. Mm. Sawa. Hapo kwenye hivi kuna haja ya kushirikisha makundi mbalimbali kuhusika kwenye mambo kwa sababu hapa sasa ambao wanachagua, sisi tunasema maoni yetu, lakini tayari kamati yenyewe itasema bwana achukue nani, achukue nani. Kuna haja labda ya kuweka mfumo tofauti, labda kupiga kura.
Yeah, inawezekana kukaa, nafikiri maboresho sasa kadri tunapozidi kuendelea huko mbele kwa kuboresha, labda kuna makundi, labda kama ni waandishi, wadau wa mpira, wa watu wa kwenye mashirika tofauti tofauti ambao wanahusiana na mpira wakahusishwa moja kwa moja, kwa sababu na wao ndio wanafuatilia, yani wao wasikae tu nyuma huku, wao na wao wawepo kwenye ule mchakato, wahisi na wao ni sehemu ya familia, pia itakuwa inapendeza zaidi.
Mm. Mm. Sawa, usiku wenyewe ni leo na tutafuatilia kuona itakuwaje na pia ambaye atatokea, lawama zitakuwepo.
Maana huwa hazikosekani, itatokea tu bwana alistahili fulani.
Lawama huwa hazikosekani. Yaani ili swala kama chumvi vile. Unajua chumvi kwenye mboga ikizidi kelele, ikipungua kelele. Kwa hiyo
Kuna mwingine anaangalia maslahi yake, bwana mimi ni shabiki wa timu fulani, mbona mchezaji wangu wa timu fulani kakosa, bila kuangalia takwimu ama kuangalia ule uhalisia.
yote yanawezekana.
Nakuta uhalisia unazungumza tofauti na
Eneo ambalo naendelea kuwasifu ni hili la tuzo la chipukizi. Limeendelea kuonyesha yani jicho. Unaweza ukaona na Nova Patrick Dismas, nafikiri ndio mchezaji wa kwanza kuchukua.
Dismas kuchukua.
Muangalie leo yuko wapi, unakuja kuangalia walioendelea hapo kina Topu leo unaona yani jicho lile. Kwa hata Tepsie Evans, Ng'ondia, Dickson Muhiru. Dickson Muhiru kama namuona afiki kwa wenzake hawa wawili, Tepsie na Ng'ondia, huenda wenzake wamekuwa Tepsie kuna muda aliongoza hadi kwenye pasi za mabao.
Teps na mimi naona kama Teps anaichukua hii.
Kwa hiyo huku na ukiangalia yani ni tuzo ambazo wanafikia. Inawezekana wapo chipukizi wengine wanaachwa, lakini hawa ambao wanatambulishwa wameonekana kuwa bora zaidi.